Kweli zilizofichika kuhusu Mariamu Magdalena, sehemu ya 6.
Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho, nena Roho. Nena, nena rohoni mwangu, Roho Mtakatifu, nipate kusikia. Nena, uishi ndani yangu, badili maisha yangu, Roho.
Katika tafakari yetu iliyopita tuliona furaha aliyokuwa nayo Mariamu baada ya kupokea ujumbe kwamba Kristo alikuwa amefufuka. Ni Mariamu ambaye alikuwa mtu wa kwanza kupokea habari hizi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 18 utaona furaha ambayo Mariamu alikuwa nayo. Nimemuona Bwana. Mambo yamebadilika jinsi gani! Mariamu alienda kaburini kuupaka mafuta mwili wa Yesu na kuuhifadhi. Ndio lilikuwa lengo lake. Alienda kumimina moyo wake katika huzuni, lakini Yesu alibadili yote. Daima Yesu hubadili yote. Mwamini, haijalishi umepigwa na mwovu kiasi gani, haijalishi njozi zako zimekufa kiasi gani, mwamini Bwana anaweza kubadili matokeo. Mwamini Bwana anaweza kubadili mustakabali. Mariamu alienda kumimina mafuta kwenye mwili wa Yesu, lakini anapofika kaburini, Mariamu anakutana na habari kubwa kwamba Kristo alikuwa amefufuka. Msikilizaji, ukweli mwingine mkubwa ambao hausemwi kuhusiana na Mariamu Magdalena ni kwamba neema ya Yesu inasamehe na kusahau. Kisa cha Mariamu kinatuonesha neema kuu ya Bwana Yesu. Kama ungekuwa umefufuka na unahitaji kuuambia ulimwengu kuwa umefufuka, bila shaka ungetuma labda nyota, labda ungezifungua mbingu ili kila mmoja aone na ajue kuwa umefufuka. Labda ungewaita watu mashuhuri na wanaoheshimika katika jamii uwaambie kwamba umefufuka. Kuwa mkweli kwa nafsi yako. Je, ungekuwa tayari kwamba maneno yako ya kwanza yatamkwe kwa mwanamke ambaye amewahi kuwa na tatizo la kiakili? Hakika isingekuwa rahisi. Lakini Yesu ninayetangaza habari zake leo alifanya hivyo. Bwana wetu Yesu haangaishwi na maisha yako ya kale, rafiki. Yesu anajali hali yako ya sasa na ile ya baadaye. Haangaishwi na maovu yako ya kale. Yeye ni Bwana anayesamehe. Haangaishwi na mara ngapi umeshindwa. Anaweza kukupa nguvu na ujasiri wa Roho wake Mtakatifu. Tena hata hajali wengine watasemaje kuhusu wewe. Mpendwa, Kristo atakupa uwezo na ujasiri wa kuwa balozi na wakili wake. Napenda hili kuhusu Bwana. Hakuna mashaka, kuna waliodhani kwamba kifo cha Yesu kilimletea tena Mariamu msongo na kufanya akili zimruke kwa mara nyingine tena, lakini Mungu daima huwafikia na kuwainua wale ambao wengine huwadharau. Ni Mungu huyu ambaye alimbadilisha Yakobo mwongo kuwa Israel. Ni Mungu huyu huyu aliyemuita Musa aliyekuwa muuaji na kumfanya mtoa sheria. Mungu anamuita Ruthu aliyekataliwa kuja katika ukoo wa Mesia. Anampandisha Daudi toka kuwa mchungaji wa kondoo asiye na maana na kumuweka katika ikulu yenye heshima. Anamuita mtoto wa Bathsheba kumjengea hekalu. Anamuita binti wa miaka 14 ndani ya tumbo lake ambebe mwanaye pekee anayependezwa naye.
Alimuita mmoja kuwa wafuasi wake, Mariamu Magdalena. Mariamu aliitikia mwito ule kwa kujitoa yeye mwenyewe, maisha yake yajayo na rasilimali zake. Yesu aliyewatendea makuu niliyowataja anahitaji kukutendea makuu wewe pia siku ya leo. Anagonga katika mlango wa moyo wako. Je, utamfungulia? Katika Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, Bwana anataka kufanya mahusiano nawe. Je, utamkaribisha? Baba mwema, asante kwa ajili ya kisa cha Mariamu. Tumejifunza kwamba wewe ni Mungu mwenye neema. Tumejifunza ya kwamba wewe ni Mungu unayesamehe. Siku ya leo tusamehe dhambi na makosa yetu, tupatie mianzo mipya. Na Bwana, ulipomsamehe Mariamu dhambi zake, uligusa pia maisha yake ya kimwili. Bwana, tutendee mema kwenye haja zetu za kimwili siku ya leo. Wako watu wana mahitaji aina mbalimbali. Bwana, wafikie, watendee mema sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kando ya Yordani, nami nasimama, ninangoja, nina hamu, nami niimbe. Bwana, nami ninaomba waje malaika